Nisamehe Baba sehemu ya 3. Karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Nisamehe Baba, simulizi yenye kisa cha kweli katika maisha haya, simulizi iliyojaa upendo, uongo pamoja na manyanyaso. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Anayetuelezea kisa hiki ni kijana anayefahamika kwa jina la Moses Pesambili. Ni kipi ambacho Moses alimkosea baba yake hadi kufikia hatua ya kumwomba msamaha baba yake? Twende naye sambamba. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Moses amemfukuza baba yake nyumbani kwake. Ni kwa sababu wakati Moses ametoka kazini, wakati anaingia ndani alikuta babake ameshika mkanda, huku mke wake akiwa amekaa chini huku akilia akiomba msamaha kwamba baba nisamee. Basi Moses moja kwa moja bila kuuliza kinachoendelea pale alijua ni kwamba baba yake alikuwa anamfanyia unyanyasaji mke wake anayefahamika kwa jina la Anastasia. Lakini babake Moses alijaribu kujitetea kwamba hajamfanya chochote mke huyo wa Moses, hajafanya chochote wala hajawahi kumpiga, hajawahi gusa mwili wa mwanamke huyo kumpiga. Lakini Moses hakutaka kusikia chochote, na ukizingatia mke wake Anastasia alikuwa akionyesha dhahiri kwamba anapitia mateso makali kutoka kwa babake huyo. Basi kitu alichoamua kukifanya Moses ni kuweza kumfukuza babake. Tena alimfukuza babake nyumbani kwake usiku wa saa 4 pasipo kujali ni kipi ambacho kitamtokea kibaya huko mtaani, ukizingatia babake ni mgeni katika jiji la Dar es Salaam. Lakini binti wa kazi wa Moses alimuonea huruma sana babake Moses, akachukua jukumu la kuweza kumsindikiza. Lakini baada ya mishale kama saa 5 hivi usiku, kakake Moses akampigia Moses simu huku akimlaumu kwa kile ambacho amekifanya kwa kitendo cha kumfukuza baba yao usiku, tena ingali akijua kwamba baba yao ni mgeni katika jiji hilo la Dar es Salaam, jiji lililojaa matukio ya kila aina. Moses anaendelea kutueleza, anasema baada ya tukio hilo hakuna kitu ambacho kilinifanya nijisikie vibaya. Kwa wakati huo niliona kile nilichokifanya ni sahihi zaidi, kwa sababu baba yeye ndio wa kwanza kunikosea. Haiwezekani baba yangu ampige mke wangu, mwanamke huyo ambaye ninampenda, mwanamke mwenye upendo wa dhati mbele yangu, mwanamke mwenye heshima, mwanamke anayeninyenyekea, mwanamke ambaye ananipa kila kitu ninachokistahili. Japo kaka yangu alikuwa ananieleza kwamba mwanamke huyu hawapendi ndugu zangu, mwanamke huyu huwa anaonyesha tabia mbovu pindi ninapokuwa kazini, lakini mimi hajawahi nionyesha tabia hiyo. Kwa kuwa hajawahi nionyesha tabia hizo, ilikuwa ni ngumu sana mimi kumwamini kakaangu kwamba mke wangu ana tabia mbaya, mke wangu anawanyanyapaa ndugu zangu. Basi baada ya hapo maisha yaliendelea. Lakini kitu ambacho kilinishangaza zaidi, baada ya tukio lile, yule msichana wangu wa kazi alikaa tu ndani ya wiki moja. Baada ya kupokea mshahara wake, aliniambia kwamba anahitaji kurudi kijijini kwao. Nilimbembeleza sana aendelee kukaa pale nyumbani kwa ajili ya kuendelea kusaidia kazi za pale nyumbani. Binti yule alikataa. Alisema kwamba nyumbani kwao mzazi wake anaumwa na amebaki peke yake, na katika familia yao hakuna mtu ambaye ni tegemezi isipokuwa yeye. Hivyo ameamua kurudi kijijini kwa ajili ya kwenda kuwajulia hali wazazi wake na kuwa karibu na wazazi wake. Basi mimi nikamkubalia binti yule aende nyumbani kwao. Binti yule alikuwa anafahamika kwa jina la Doris. Basi maisha yaliendelea. Sikutaka kumpigia baba simu kujua anaendeleaje, baada ya pale alifika vipi nyumbani. Hata baba pia naye alikaa kimya. Baada ya tukio lile hakuwahi kunipigia tena simu. Ilikuwa ni kawaida ya baba kila wiki, kila mwezi ni kunipigia simu. Hata kama alikuwa hana uhitaji wa pesa, lakini ilikuwa ni kawaida yake kunipigia simu kunijulia hali. Na mimi niliona ni kitu cha kawaida. Nikajifanya na mimi pia nina hasira kwa sababu yeye baba ndiye wa kwanza kunikosea, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kumpiga mwanamke wangu. Hivyo nikasema kama hasira zake zitashuka, basi baba yangu atakuwa wa kwanza kuniomba msamaha. Lakini ilikuwa ndivyo sivyo. Haikuwa kama vile ambavyo nilikuwa nafikiria. Baba yangu hakutaka kabisa kunipigia simu wala hakutaka kabisa mawasiliano na mimi. Hali hii ikaanza kunipa wasiwasi. Nikaanza kujihisi ni mkosaji.
Lakini mke wangu alikuwa ananipa moyo. Nakumbuka siku moja aliniambia kwamba mume wangu, kile ambacho ulikifanya haukukosea. Najua kwamba ulitumia hasira kumuona baba yako akiwa ananipiga mimi mke wako, lakini ilikupasa umpigie simu mume wangu umjulie hali. Lakini nakuona tangu tukio lile lilivyotokea, mume wangu huna amani tena. Ni kwa nini mume wangu? Najua moyo wako utakuwa unakusuta kwa nini umemfanyia kitendo kile baba yako, lakini kwa mimi naona ukukosea. Ulikuwa unalinda penzi lako mume wangu. Tafadhali usijisikie vibaya. Unajua wewe unamuonea huruma yule ni babako, lakini vipi kwa mtoto wetu Christian? Naye pia anajihisi vibaya kwa kuona babake kwamba upo katika hali hiyo. Saizi si mchangamfu kama mara ya kwanza. Ule ucheshi wako wa mara ya kwanza umeupoteza mume wangu. Ni kipi ambacho sijakufanyia ambacho kinakufanya mpaka ukawa unamkumbuka babako zaidi kuliko familia yako hii mume wangu? Unajua sisi ndo familia pekee tuliobaki. Sisi ndio tunajua furaha yako, huzuni yako. Yule babako tayari ana ndugu zako wengine, na huwezi jua ndugu zako amekuletea maneno gani juu yangu. Najisikia vibaya babako kuondoka, japo yeye ndiye ambaye alikuwa ananinyanyasa. Nikamwambia mke wangu, haina shida mke wangu, lakini najihisi ni mkosaji sana mbele ya babangu. Sijui kwa nini. Yaani hata kama alikukosea, hata kama alinikosea, lakini sikupaswa kumfukuza kiasi kile. Nimemfukuza babangu kama mbwa eti kwa ajili ya kutetea penzi letu. Ile sio adabu hata mara moja mke wangu. Yaani nawaza sijui ni shetani gani ambaye alinipitia kipindi kile. Yule ni babangu, na ukizingatia bado alikuwa anaendelea na matibabu. Halafu nimemfukuza bila kumpa hata senti 100 maskini babangu. Sijui kwa aliko anaendeleaje. Nimejaribu kumpigia simu mchana, hapokei. Nimemtumia message, hajibu. Kaka naye pia anampigia, hapokei simu zangu. Wadogo zangu wale wa kike wawili nawapigia simu, hawapokei. Sijui ni wapi ambapo nimekosea zaidi. Mimi nilikuwa nahitaji tu kumuomba msamaha baba yangu kwamba kwa kile kilichotokea anisamee, anisamee sana kumfukuza nyumbani usiku na kumtolea maneno makali kama yale. Yule ni babangu, ameteseka sana na sisi kwa ajili ya kutusomesha. Mke wangu akaniambia, Bwana Moses, najua damu ni nzito kuliko maji, lakini kile ulifanya kinachostahili kwa wakati ule. Hata ningekuwa mimi, ningemkuta mzazi wangu anakupiga wewe, unafikiri ni kitu gani ambacho kingetokea? Ningefanya kama ulivyofanya wewe. Tafadhali mume wangu, usijisi vibaya. Mke wako anajisikia vibaya. Sijakuzoea hivyo jamani mume wangu. Nikamwambia, sawa mke wangu, nimekuelewa. Unajua wakati mwingine maneno ya mke wangu Anastasia yalikuwa yananiingia kichwani. Kuna wakati nilikuwa najihisi huenda ni kweli yale yote ambayo kaka alikuwa ananiambia mke wangu alikuwa anayafanya. Kwa sababu kuna wakati nilikuwa navuta picha, yani babangu na ucheshi wake wote ule. Yani kwa nini ampige mke wangu? Au kuna mchezo ambao nimechezewa hapa Moses mimi sijui na huyu mwanamke. Wao wanasema kwamba kuna wanawake wengine ambao huwa wana rangi mbili, rangi ya kondoo na rangi ya mbwa mwitu. Isije ikawa mwanamke huyu ananionyesha rangi ya kondoo huku ameficha rangi ya mbwa mwitu. Nikawa najifikiria haya. Basi siku moja nikiwa kazini, nilikuwa nimemkumbuka sana babangu. Nilimkumbuka ucheshi wake, nilikumbuka ushauri wake, kwa sababu nimezoea wakati wote nikiwa na mawazo, nikiwa na changamoto yoyote, mtu wa kwanza ambaye nilikuwa namshirikisha alikuwa ni baba yangu. Hivyo kukaa kimya kwa babangu kwa muda wote huu mrefu kulinitia wasiwasi. Basi ikabidi nimpigie simu mdogo wangu mwingine wa kike. Mdogo wangu huyu alifahamika kwa jina la Loveness. Nikampigia, "Halo Loveness." Akasema, "Halo kaka, shikamoo." Nikamwambia, "Marahaba mdogo wangu, vipi mnaendeleaje?" Akaniambia, "Salama tu kaka, tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri." Nikamwambia, "Oh, vipi Loveness? Ushaenda nyumbani hata mara moja? Maana baba anampigia simu apokei simu zangu, namtumia message hajibu. Sijui amepatwa na nini babangu." Loveness akaniambia, "Ni kweli hayo kaka unayoyazungumza? Ni kweli hicho unachokiongea kwamba unakijutia kile ambacho umekifanya? Ina maana ujue ambacho umemfanyia babako. Yaani kaka, unathubutu kumfukuza baba usiku tena bila kumpa hata senti 5. Kakangu, huyo mwanamke amekupa nini? Eh? Na kaka alishakwambia kwamba huyo mwanamke hatupendi sisi ndugu zako.
Wewe unakumbuka kuna kipindi kile nilikuja nilitaka kukaa mwezi lakini nikakaa wiki moja. Ni kwa sababu mke wako tukifika hapo kabla ya chochote anatuambia kwamba kukaa hapo nyumbani kwako mwisho ni wiki moja tu, hatutakiwi kuzidisha zaidi ya hapo, na kama tukizidisha anaweza kutufanyia kitu chochote kile, hata kutuwekea sumu katika chakula. Sasa sisi huwa tunaona ya nini sasa nyinyi mnaopendana, lakini kitu ulichomfanyia baba umekosea. Yaani kabisa unajua baba hali yake ni dhaifu, bado unaenda kumfukuza, unampa mawazo eti unasema amempiga mke wako. Tangu lini ulimwona baba ameinua mkono wake na kumpiga mtoto wa kike? Tangu lini kaka? Kwani wewe ni mgeni na familia yetu? Yaani wewe mwanamke amekuzuzua kiasi kwamba unamwona babako ni kama takataka. Lakini kaka, nilitaka nikwambie kwamba hizo pesa zote ambazo unajivunia, huo utajiri unaojivunia, kama si baba, sidhani kama ungefika hiyo stage ambayo umeifikia. Mshukuru sana baba, si mtu mwenye kinyongo, si mtu wa kuwekea mambo rohoni. Yaani kaka, baba amekuja hapo, baadaye wewe ndio uwe mfariji wake mkubwa, badala yake wewe ndio unamfanya babangu ni mfanyakazi wa ndani kaka. Unashirikiana na mke wako, eti unamwambia mke wako kwamba baba aoshe vyombo, baba awapikie, baba ndo akukufulia nguo wewe kaka. Nikamwambia Loveness unasemaje? Akasema kwani hujui? Wewe si ndio ulikuwa unaongea na mke wako chumbani, alafu mke wako taarifa anamfikishia asubuhi baba. Wewe kuna siku si baba alikwambia kwamba yote mnayojadili wewe na mke wako anayapata. Ulifikiri ni yapi? Ulifikiri ni yapi? Asante sana kaka. Yaani wanasema mzani yeye ndiye kumbe sie. Yaani kaka Moses kujifanya mpole, mnyenyekevu, unaheshima mbele ya baba, kumbe ndio una roho ya kishetani kiasi hicho. Na kuchukia sana kaka. Sitaki wala sitamani tena kuwa na kaka kama wewe. Nikamwambia Loveness, hebu subiri kwanza. Hebu acha kunipa hizo lawama ambazo mimi sizifahamu Loveness. Unasema babangu alikuwa anaosha vyombo? Vyombo gani ambavyo alikuwa anaviosha wakati mimi pale nyumbani kulikuwa na msichana wa kazi? Chakula gani ambacho baba alikuwa anakipika wakati mke wangu yupo? Ni nguo zipi ambazo alikuwa anazifua babangu wakati mke wangu Anastasia yupo? Loveness akaniambia, oh, pole we. Wewe si limbukeni wa mapenzi. Yaani mke wako akija tu, oh, I love you baby, karibu mume wangu, wewe ndio ubani wa maisha yangu, ndio jua mwanga wangu, sijui ni na nini, akili yote inakutoka mpaka unamsahau babako. Nakwambia video yote imerekodiwa na yule msichana wako wa kazi. Kama uamini, muulize hata huyo mtoto wako wa kiume, anajua kila kitu ambacho kinaendelea. Nikamwambia Loveness, hebu kuwa serious basi. Unajua hapa tunayemzungumzia ni baba mzazi, baba yangu mimi Moses. Najua nimemkosea kumfukuza usiku kipindi kile, lakini sio kuniambia mimi nimemwoshesha baba vyombo wala kumfulisha nguo wala kumpikisha jikoni. Nawezaje kumfanyia baba vitu kama hivyo? Loveness akaniambia, oh, mara ya kwanza anapofika baba si alifurahi? Si alikuwa anaongea na sisi kiamani kwamba nimefika kwa mtoto wetu? Kwa nini alikwambia kwamba mazingira hapo yamemshinda? Ndio baba hawezi kukaa bila kazi, lakini sio kazi za jikoni na kukufulia wewe nguo wakati mke wako yupo. Yaani umetukera kweli kaka. Umetukera, hamna mtu ambaye anataka kuwa na wewe. Sasa tulichokiamua, wewe kaa na familia yako na wewe mke wako mpendwa, mpenzi, malikia na mfalme wa mapenzi duniani. Nyesi ndo akina Shahrukh Khan hapa, mapenzi ya India mnayaleta Bongo, chefu. Kiukweli Loveness aliongea kiasira sana. Hajawahi nivunjia heshima hata siku moja kiasi kile. Nikamwambia Loveness, tafadhali mdogo wangu, najua nimewakosea kwa namna moja ama nyingine, lakini inaweza nikawa nimewakosea haya ni kwa sababu huwa natumia muda mwingi kazini, sijui kitu ambacho kinaendelea pale nyumbani. Lakini kwa nini huwa mniambii? Kwa nini huwa mniambii? Ndio najua nampenda mke wangu. Ndio najua nampenda mke wangu. Labda huenda amenipofusha juu ya penzi lake. Lakini isiwe kigezo cha kuvunjia nyinyi heshima ndugu zangu. Unajua imeniuma sana. Imeniuma sana Loveness. Hata siamini. Loveness akaniambia, oh, huamini? Haya, nikuulize swali. Nikamwambia ndio, niulize mdogo wangu. Haya, binti yako wa kazi baada ya baba kuondoka alikaa muda gani hapo nyumbani? Nikamwambia alikaa wiki moja tu. Baada ya kupokea mshahara wake akaamua kuondoka kurudi nyumbani kwao kwa sababu alisema wazazi wake wamebaki peke yake. Loveness akasema, oh, ndivyo alivyokuambia? Nikamwambia ndio mdogo wangu, kwani vipi? Akasema yule binti ni binti mwenye hekima, binti mwenye heshima, na Mungu aendelee kumpa moyo huo huo wa huruma aliokuwa nao. Yaani yule mwanamke akija kupata mwanaume ambaye atakuwa anajielewa, ni mwanamke ambaye ana malengo mazuri kabisa ya familia, ni mwanamke ambaye anafaa kuwa mama wa familia, ni mwanamke ambaye hata wewe angekufaa, na sio hilo mwanamke lako hilo gumegume. Nikamwambia kwa nini, ananifaa vipi? Akaniambia mshahara wake ambao ulimpa ndani ya ile wiki hakwenda nyumbani kwao, Bali alikuja huku nyumbani, anaishi na baba, yeye ndiye ambaye anamhudumia baba kwa kila kitu. Na huo mshahara wako ambao ulikuwa unampatia, amefungua genge la biashara hapa, anaendelea kuuza na anamhudumia baba kama babake mzazi. Ikiwa wewe mtoto wake halali umemfukuza kama mbwa babako. Nikasema unasemaje? Unataka kuniambia kwamba Doris yupo Kigoma? Loveness akaniambia ndio, yupo Kigoma. Tena siku ile ambapo ulimfukuza baba, Doris alichukua pesa yake ambayo alikuwa anaitunza, pesa yake ya mshahara, akaenda kumlipia baba hoteli. Baada ya hapo hata nauli ndiyo ambaye Doris amempa. Kwa hiyo ulikuwa unataka baba apatwe na kitu kibaya, kisa wewe unaendekeza mapenzi yako, si ndio? Nikamwambia Loveness, mdogo wangu, unajua siamini hicho ambacho unaniambia. Naona ni kama movie. Ni movie gani ambayo inaendelea hapa? Yaani unaniambia baba alikuwa anaosha vyombo, sijui alikuwa anapika na anifulia nguo, mara Doris yupo huko anamsaidia baba. Vipi? Mbona mimi sielewi lakini? Yaani unajua Loveness, hebu niambie vizuri. Niambie vizuri mdogo wangu. Unanijua fika mimi kaka yako, sina roho ya hivyo. Sina roho mbaya kiasi hicho. Mimi hapa ninachokijutia ni kile cha kumfukuza babangu usiku. Sina amani kweli mdogo wangu tangu kipindi kile. Nahisi kabisa maisha yangu yanaenda kudondoka kabisa. Siwi mimi yule Moses ambaye nimezoeleka kazini hata nyumbani. Sina amani, sina furaha ya maisha. Loveness akaniambia, "Oh, ndio hivyo. Hayo yote ndio ambayo yalikuwa yanatokea. Na kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, Doris alikuwa anarekodi kila kitu katika simu yake. Yaani tumeumia sana kaka, tumeumia, hatukutegemea. Tulikuwa tunadhani wewe una kipato kizuri kiuchumi, unaweza kumsaidia baba. Baba anaweza kukaa hapo akamalizia uzee wake kaka. Kumbe huko ndo tulimleta jehanamu. Ni bora sisi ambao tunajitafuta na shilingi 100 200, lakini tunapata kitu chetu cha halali na tunampatia baba kile kinachostahili ikiwemo heshima yake. Baba akija huku nyumbani kwetu, mbona anatulia, anapumzika vizuri, tena anaishi maisha mazuri kuliko hata kwenye hilo jumba lako kubwa. Nikamwambia sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Acha nifanyie uchunguzi hili swala. Akaniambia sawa. Kiukweli siku ile nilijisikia vibaya sana. Yaani nikajikuta taratibu naanza kumchukia mke wangu Anastasia. Inakuwaje? Anawezaje kumwoshesha vyombo baba yangu mzazi? Yule si kama baba yake, kumpikilisha, eti kumfulisha nguo zangu. Ina maana nguo ambazo nilikuwa nazivaa baba yangu ndio ambaye alikuwa ananifulia. Au ndo maana baba yangu aliniambia kwamba kama ndoa yangu ndio furaha, basi aniache na furaha yangu. Kiukweli nilijisikia vibaya sana. Basi ikabidi nirudi nyumbani. Kiukweli siku ile nilikuwa hata sina mkali ya kukaa kazini kuendelea kufanya kazi. Nilijua tu kama ningeendelea kukaa pale ofisini, basi kuna baadhi ya mambo ningeharibu. Nikaamua kurudi nyumbani. Kama kawaida yake mke wangu nilipofika tu nyumbani, alinipokea kwa bashasha tele. Akaniambia, karibu mume wangu. Vipi, mbona leo umewahi kurudi jamani? Najua sio kawaida yako kwa kurudi. Vipi, unajisikiaje? Unaumwa? Nikamwambia hapana, siumwi mke wangu, ila kuna vitu tu ambavyo havipo sawa katika kichwa changu. Akaniambia, oh, pole sana mume wangu, pole. Ungeenda hospitali kupima, huenda ni malaria. Si unajua wiki hii umefululiza kufanya kazi. Nikamwambia, oh, sijajua kama ni malaria au la, lakini nahitaji muda mwingi sana wa kuweza kupumzika. Mke wangu akaniambia, unajua mume wangu, moyo wangu umebeba hisia nyingi juu yako. Siwezi kumaliza kukueleza kukwambia kwa maneno wala kwa maandiko. Niahidi kipenzi changu, hautaficha chochote moyoni mwako. Nikikukosea utazungumza na mimi na utaniweka wazi kila kitu chako. Siwezi kuishi vyema bila uwepo wako mpenzi. Unajua nakupenda. Sasa unavyokaa kimya, unavyokuwa mnyonge, unanikosesha raha mume wangu jamani. Nakupenda sana mume wangu. Unajua mume wangu, basi hata kama kuna changamoto yoyote ambayo imetokea kazini, niambie, mimi mke wako nipo hapa kwa ajili yako. Ukipata tutakula, ukikosa tutalala. Itabaki kuwa siri yangu mimi na wewe mume wangu. Ninachojua mimi nakupenda hivyo ulivyo mume wangu. Yaani sijakupendea pesa kama wengi ambavyo wanazungumza. Moyo wangu unaniambia nakupenda sana kuliko vile ambavyo unafikiria. Nikamwambia mke wangu Anastasia, asante mke wangu kwa upendo wako. Asante sana. Unakumbuka kuna siku uliwahi kuniambia kwamba ukipenda boga basi ipenda na ua lake. Na wewe uliniambia kwamba kama umenipenda boga mimi basi huna budi kulipenda ua langu ambalo ni ndugu zangu. Mke wangu akaniambia ndiyo. Nikamwambia mke wangu, unajua mke wangu, kuna muda kuna vitu vinaniumiza sana.
Kuna vitu vinaniumiza sana moyo wangu, ila sina namna, maana nyakati ninazozipitia nakumbuka lile jambo la furaha ambalo lipo nje ya uwezo wangu. Unajua mke wangu, maneno unaonipa na vitu unavyonifanyia nafarijika sana kwenye moja ya maisha yangu. Nakiri kwamba wewe ni mwanamke bora sana kwangu, lakini kuna vitu bado navitafuta. Unajua kuna kitu ambacho ningeweza kukifanya, lakini kuna tatizo moja tu mke wangu. Tatizo ni hisia zangu mke wangu. Hisia zangu ndizo zinazonitesa. Hisia zangu zinanitesa kwa ajili yako. Bila wewe kweli nateseka. Ni kosa gani katika hii dunia lisiloweza sameheka? Sina tabasamu, mwili wadhoofika, sili nikashiba, nikikumbuka namna ambavyo nimeweza kumfanyia babangu mzazi. Unajua Anastasia, nakumbuka mwanzo wa penzi letu tulianza kama masiara, ambapo kila mmoja wetu alikuwa na tabasamu. Tabasamu lilitawala baina yetu. Na wewe ndiye ulikuwa nusu ya kipande cha moyo wangu kinachokamilishwa na moyo wako. Popote ulipo, nilikuwa natamani uwepo wako. Unakumbuka kwamba nilikwambia kwamba yani mbali na pendo letu bado kipande cha moyo wangu kingine kipo kwa ndugu zangu. Unakumbuka hilo? Mke wangu akaniambia ndio mume wangu nakumbuka. Nikamwambia sasa niambie, kwa nini ndugu zako wakija hapa huwa wanakaa muda mrefu na hakuna kitu ambacho kinatokea baina yao? Lakini vipi kuhusu ndugu zangu? Kwa nini ndugu zangu wakija kukaa kwao hapa ni siku 3 mpaka wiki moja? Kuna nini ambacho kinaendelea katikati hapa? Mke wangu Anastasia akashtuka kisha akaniambia, kwa nini mume wangu? Mbona umeuliza hivyo jamani? Mimi sijui, kwa sababu ndugu zako wakija mimi nawapokea vizuri tu kama ambavyo nawapokea ndugu zangu. Kwani kuna kitu chochote kibaya ambacho wamekwambia juu yangu? Kwa sababu kama baba ndo kama vile ambavyo uliweza kushuhudia, baba ndo alikuwa ananipiga. Lakini nilikwambia chochote mume wangu? Sikukwambia chochote kuhusu kile ambacho kinaendelea. Nikamwambia oh, sawa mke wangu, haina shida. Lakini nakuhakikishia kwamba kama siku nikigundua kwamba kuna chochote kibaya ambacho umewahi mfanyia ndugu yangu yoyote yule, hususan baba yangu, na kuahidi sitakuacha salama. Haijalishi tumependana kwa muda gani, haijalishi ni maneno gani matamu ambayo nimewahi kukuambia, haijalishi tumeahidiana mangapi mimi na wewe mke wangu Anastasia, nikigundua kwamba kama kuna kitu chochote ambacho umewahi wafanyia ndugu zangu, hususan kwa baba yangu, hadi ikapelekea baba yangu kuondoka, na hakika na kuahidi utaniona mimi mbaya. Na kuahidi Anastasia. Mke wangu akaniambia, jamani mume wangu, kwa nini umeanza kuwa na mawazo finyu kiasi hicho? Nilikwambia usiwe unasikiliza maneno ya watu huko mtaani. Unajua wengi hawapendi pendo letu, hawapendi namna ambavyo tunaishi. Unajua mume wangu, sisi tunaishi kitofauti sana, tofauti na vile watu ambavyo walikuwa wanatarajia. Basi mume wangu, fanya tu uchunguzi wako huo ambao unauona wa maana. Lakini nakuhakikishia vyote utakavyogundua vitakuwa ni vya uongo. Nikamwambia sawa, haina shida. Basi niache, nataka nipumzike. Basi mke wangu akatoka akaniacha mimi chumbani nikiwa nimejipumzisha. Ilipofika mida ya usiku, mke wangu alikuja kuniamsha ili nikapate chakula cha usiku. Basi nikaamka. Wakati tupo mezani tunakula, tulikaa mezani mimi, mke wangu pamoja na mtoto wetu Christian. Mtoto wangu huyu ukumbuke kwamba ana umri wa miaka 5, yuko darasa la kwanza. Basi wakati tunaendelea kula, mtoto wangu akaanza kuniambia, baba, hichi chakula cha leo hata sio kitamu. Nikamwambia kwa nini mwanangu? Mbona ni kitamu tu? Si ndio chakula ambacho mamako huwa anakupikia kila siku? Mwanangu akasema, mama, we alikuwa anapika dada Doris. Mama huwa hapiki, anaogopa mikono yake kuungua, ndo venye alisema. Kila siku alikuwa anapika dada Doris, na alivyokuja babu, we chakula cha babu ni kitamu. Kuna siku baba amenipikia chakula kitamu kweli. Nikamwambia babu amekupikia chakula kitamu, chakula gani? Mke wangu akamfokea mtoto, we Christian, nilikwambiaje kuongea wakati unakula? Nikamwambia muache mtoto azungumze. Akasema yani michezo kwenye TV wanaleta mpaka mezani. Yani kuna movie moja niliweka mume wangu huwezi amini. Kulikuwa na mbabu huyo anapika chakula kitamu hadi la. Nikamwambia ehe, Chris, na nguo nani anakufuliaga mtoto mzuri? Nani huwa anakufulia nguo? Akasema nguo zangu saizi ananifulia mama na alikuwa ananifulia dada Doris, ila nguo zako babu alikuwa anafua. Mama alikuwa anamtukana kweli, anasema aache kielele. Alafu baba, si ulisema tabia mbaya kuwatukana watu wazima? Mbona mama anamtukana mtu mzima? Babu si mtu mzima kabisa yule.
Babu kila siku alikuwa anasema mgongo unauma, mama anasema kama mgongo unakuuma si uende kwako, kilichokuleta hapa nini nyumbani kwangu? Nikamwambia oh, sasa mtoto mzuri, kwa nini hukuniambia? Mtoto wangu akaniambia mama alisema tusikwambie. Alimwambia na dada Doris tusikwambie, tukikwambia atamfukuza dada, ataenda kwao kule kijijini akalime mashamba kama babu alivyoenda. Nikamwambia oh, sawa. Mke wangu akamwambia mtoto, Christian, umeanza lini uongo? Lini babu yako amefua nguo hapa? Eh? Ah, toka nenda chumbani. Nikamwambia hapana, mwache mtoto anakula. Basi hiyo movie inaonekana ilikuwa ni nzuri sana. Itabidi kesho mniwekee hiyo movie niione. Haiwezekani hiyo movie hiyo inaonyesha utovu wa maadili kwa watu wazima. Nahitaji hiyo movie kesho. Si ipo? Mke wangu akaniambia, mume wangu niliiweka alafu nimeifuta, ilikuwa kwenye flash. Kuna kijana ambaye huwa anaenda kunirushia. Kwa hiyo nimeifuta, labda kama nitakurushia tena. Nikamwambia huyo kijana, mwambie nitamlipa hata shilingi 100,000, akanirushie tu hiyo movie ambayo mtoto wangu ameiangalia na amekuja kunihadisia. Inaonekana ni movie nzuri sana hiyo. Mke wangu akashtuka. Kiukweli hapo nikaanza kuvuta picha yale ambayo mdogo wangu Loveness ameniambia na hiki ambacho mtoto wangu ameniambia. Akili ya ghafla ikaniambia kwamba nina kazi kubwa ya kuweza kumuomba msamaha baba yangu. Si kile tu ambacho nilikifanya kwa wakati ule. Nilijua kwamba nimefanya kosa dogo ambalo naweza kusamehewa kiurahisi, lakini kumbe kuna kosa kubwa ambalo limefanywa hapa nyumbani na mke wangu nikiwa mimi sipo. Na nikajiapiza kwamba nitafanya kila njia nimtafute yule dada Doris au niende nyumbani pale kwa baba ili akaniambie kinagaubaga chote ambacho kilikuwa kinaendelea hapa nyumbani. Mke wangu baada ya kuniona nimekuwa na mawazo, hata naye pia furaha yake iliyeyuka ghafla. Nikamwona amenyong'onyea ghafla. Nikamuuliza, vipi Anastasia, unaumwa? Akaniambia hapana, siumwi mume wangu, lakini naona tu tumbo limeshtuka ghafla. Nikamwambia sawa, kesho nahitaji hiyo movie. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 3 wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Nisamehe Baba. Je, Moses atafanikiwa kufahamu ukweli juu ya matendo ya mke wake? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Nisamehe Baba.